Kuhusu Chama cha Mapinduzi, na kwa bahati muda huu tuko live kabisa hapa na katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam Ali Bananga maarufu kama Binamu. Yako mengi tumezungumza, yako mengi pia nimemuona kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya maeneo amefika na kuona mambo yanavyoendelea katika zoezi hili. Nilimuona jana juzi alikuwa kwenye moja ya mitaa ambapo kulikuwa kuna mambo haya haya ya uchaguzi serikali za mitaa, wagombea ni mtaa wa Magurue, Changanyikeni, Temeke. Alifika huko. Karibu sana Binamu, yako mengi yanazungumzwa. Kuna madai ya wagombea kupangwa kwamba kuna watu wanapanga safu na mengine kama haya. Ni kweli kiasi gani? Karibu.
Of course ni uchaguzi ndio hali za uchaguzi zilivyo. Uchaguzi ni makundi. Uchaguzi ni makundi yenye muda maalum. Kwa hiyo ukisema makundi yenye muda maalum ni watu kupanga huyu anafaa, huyu hafai. Hamwezi kwenda kwenye uchaguzi kama kuna watu ambao hawaoni kuna hiyo hali. Kwa hiyo hali ipo, unakuta viongozi wengine wasio waaminifu wamekuwa wakibeba wagombea wengine na kuwapuuza wengine. Kwa hiyo michakato ya namna hiyo imekuwa imetokea na ndio imepelekea tukafikia wakati mwingine maamuzi tofauti ya kuondoa mshindi, wakati mwingine una mabadiliko yanatokea. Ni ndio hali za uchaguzi zilivyo, si tu ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mahali popote katika chama chochote unakuwa na, ndio maana tunakuwa na vikao vya uchaguzi na tunakuwa na vikao vya uteuzi. Haya mambo yanakwenda yote mawili kwa wakati mmoja.
Kuna namna chama kinaathirika na haya yanayoendelea kwa sasa?
Of course ni damage kubwa, damage kwa sababu kuna watu wanabaki na maumivu. Huwezi kuacha kusema kuna athari, athari ipo. Ipo.
Mm.
Na
Watakuwa wamenuna, wengine wanakuwa wanaona wameonewa, wengine wanaona hivyo.
aha.
Hamwezi kuwa hivyo kwa asilimia zote.
Naam. Mheshimiwa Binamu bwana, hapa tukiwa na mmoja kati ya walalamikaji
Ndio.
Mheshimiwa mwenyekiti ambaye toka Msisiri Kinondoni ambaye amesema amekatwa Mheshimiwa Juma.
Kutoka Msisiri Kinondoni.
Ndio.
Kinachoonekana ni kwamba huwa kunakuwa na dalili za awali za watu wanaosimamia haki kuonekana kwamba hawatarudi.
Ndio.
Kwa mujibu wake alishafuatwa miaka 3 iliyopita, akaambiwa hii nafasi uliopo kwa kuwa unakataza mambo yetu yasiende, baada ya kukataa rushwa watahakikisha apiti. Na anachosema ni kwamba katika kila hatua huwa anaandika barua kwenda chama, wilaya kwa mfano na ngazi zingine. Haya mambo hamuoni kwamba mngejifunza kujaribu kuwadhibiti huko huko, mjue kabisa mna watu wenu ambao wanaaminika kwa wananchi, ili hata nyakati za kupita basi mtumie hata mamlaka yenu, jamani, pale tunaye Juma ambaye anasimamia ilani ya chama na utekelezaji, na kwa hatihati huenda akafanyiwa figisu, kwa sababu hata barua hapa anazo ambazo zinaonekana zijafanyiwa kazi, na kweli bwana amekatwa
Aliwahi kuripoti kabla kwa hilo jambo au amekuja kuripoti redioni?
kabla. Labda tupo naye hapa
Kwenye vikao aliwahi kuripoti
yani kuhusiana na namna ambavyo yupo hapa, labda anakuuliza kiongozi wako.
Tumewahi kuripoti?
Nimeripoti mapema sana baada ya tukio kutoka,
kwa ngazi ipi? Kuripoti
baada ya mapema kutokea nikaripoti kwa
baada ya kutokea nini? Yaani baada ya kukatwa jina au
sio kukatwa, mimi sikukatwa, yaani uchaguzi haukuwa wa haki.
uchaguzi haukuwa wake?
Uchaguzi nimeripoti katika kata yangu, na baada ya kumuona mwenyekiti wangu, cha kwanza kunambia, akanambia andika barua peleka katika ngazi ile ile ya tawi.
Uliripoti kwenye kata yako, sio? Ndio.
Nikamwambia mimi ninachofahamu kwamba barua ukiandika uandika iende ngazi ya kata ya juu ili wasimamie kule. Akanambia nikamwambia hapana, mimi nitaandika kwa siwezi kupingia bosi wangu.
Tawi ndio walikuonea.
Nikaandika kule nikapeleka wao, nikawapa nakala, alafu na wao nikawaandikia wale, nikawapa nakala ili wote wafanyie kazi hilo jambo. Barua ninazo mkononi hapa
Ndio.
nimeshika, lakini tulipoitwa kwenye kikao mwenyekiti anasema hatuwezi kufanyia kurudia uchaguzi kwa sababu inaonekana kwamba muda mdogo sana, kwa hiyo iendelee tu, lakini ukweli mambo hayakufanyika ya haki, hatukupewa muda hata wa kuomba kula. Ninachofahamu mimi kula zinaombwa ndani ya mkutano, lakini msimamizi akasema hamna kuomba kula wala hamna kujieleza wala hamna kuuliza swali, hapa tunaendelea. Sasa mimi hakuna
Msimamizi alikuwa makosa, alikuwa so harsh.
no.
Utaratibu unaomba kura kwenye mkutano, huo ni utaratibu.
Unapewa dakika 3, unamwaga sera, unaomba kula, unaulizwa maswali. Kwa hiyo alikufanyika, lakini halikutumika reja. Ilikuwa anapiga kula mtu yoyote tu anayekuja pale anapiga kula, reja haikutumika kabisa.
Basi pole, maanake ni nadhani tuko redioni, sio kwenye kikao tukaanza kuhukumu, lakini nafahamu kuna mahali maumivu yamepita. Nichukue nafasi kwa wale wote ambao wamepitishwa kwenye hayo, pole.
Na mwisho tukaomba zile idadi ya kula zilizopigwa, waliopiga kula, kula zilizoharibika.
Michakato ya uchaguzi ilivyo, lakini kuna mahali viongozi wetu wamekuwa sio waaminifu, katika ngazi tawi na kata wameumiza watu na sana kujibu rufaa nyingi.
Ni kweli. Ni kweli.
Tumehangaika ngazi ya mkoa kuturudia chaguzi, tumehangaika ngazi ya mkoa kubadilisha na mateuzi.
Ndio.
Kwa bahati mbaya sisi ngazi ya mkoa sio kikao cha uteuzi wa aina yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta yale mambo magumu yaliyoshindikana yakifika kwetu ndio tunaweza kuamua vinginevyo.
Ni kweli.
Nichukue nafasi kwako wewe mwenyekiti wa Msisili na ndugu yangu wa Msisili pamoja na mwingine yoyote ambaye huo uchaguzi umemwanyua, kumwomba radhi, tusonge mbele na chama chetu.
Sasa. Ndio. Ndio. Hamna neno, sisi ni wamoja, lengo chama kiendelee, ila cha msingi watu hizi barua mzisome, mzipitie ili mjifunze kwa ajili ya chaguzi zijazo.
Basi zetu nasisoma. Kama ulifika kwenye ofisi yangu nitaiona tu.
Nakala mimi nilileta ngazi ya wilaya. Kwako kwa mkoa sikufika.
Basi bahati mbaya tafika siku nyingine.
Na
Lakini binamu, sasa wakati tunamaliza, tumeyazungumza haya, uchaguzi ndio huu. Pengine hii inaweza ikafanya watu waamini kwamba hakuna haki kwenye chaguzi ndani ya chama.
Hapana, ni michakato ya uchaguzi, ndio utaratibu unavyokuwa, na nimerudia, ni vyama vyote mahali popote panapoitwa kuchagua, hata iwe ni msikitini, iwe ni kanisani, iwe ni vyama vya mipira, vyama SACCOS, kuna lolote panapoitwa uchaguzi lazima kuna hizo figisu za kiuchaguzi ambazo wakati mmoja zitaacha upande mmoja ukiwa umeumia, upande mmoja uko sawa sawa. Haya ni mambo ambayo ni ya kawaida kabisa.
Basi tunakushukuru sana Mheshimiwa Bananga, tunashukuru kwa muda wako, asante pia kwa ufafanuzi.
Okay.
Naam, tuliona tuzungumze pia kutoka Chama cha Mapinduzi. Tumezungumza mengi sana hapa zinakopelekwa rufaa sijui na nini na nini, lakini tumepata ufafanuzi mzuri kabisa kutoka kwa katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam Ali Bananga, ametufafanulia hayo mengi, lakini pia tumezungumza sana na mwenyekiti kutoka Msisili Kinondoni, Mheshimiwa Mwananyamala, Mheshimiwa
Mwananyamala.
Juma.
Juma ameelezea yale ambayo yametokea.